بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tulifikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema kuhusu sifa na adabu za huyo aliyebeba Quran, wayaskutu an haqiqati ma fihi bi'ilmin, ay famtina'uhu 'an al-kalam aidan yakunu bi'ilm. Anapojizuia kutokamana na kuzungumza pia hujizuia kwa ilmu. قد جعل القرآن والسنة والفقه دليله إلى كل خلق حسن جميل. قال الشيخ: أي أنه أمر كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم على نفسه. Ameweka kiongozi anayemuongoza yeye, na mwongozo wake ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waja'alahuma dalilan lahu, wamejalia Qur'an na sunna ndivyo vinavyomuongoza katika maisha yake, ndivyo vinavyomuelekeza. Wadalilu huwa alhadi, dalil manake ni kile kinachokuelekeza, kinachokuongoza. فهو يهتدي بهدايات الكتاب والسنة معتصما بحبل الله تعالى. Afuata mwongozo wa Qur'an na Sunna, ameshikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an wa Sunna. Yarhamkallah. Hafidhan li jami' jawarihi amma nuhiya anhu, tena ni mwenye kuchunga viungo vyake, viungo vya mwili wake wote kutokamana na yale ambayo Allah amemkataza. Ay amma nahahu Allah ta'ala anhu wa amma nahahu anhu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amejizuia na kuvihifadhi viungo vyake kutokamana na vile ambavyo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ: وحفظ الجوارح يتناول حفظ اليد من أن تمتد إلى حرام. Na mtu kuchunga viungo vyake yaingia ndani yake kuchunga mkono wake asiunyoshe katika jambo la haramu. Walqadam min an tasira ila haram, na chunga mguu wake usije ukaenda katika haramu. Walbasari min an yanzura ila haram, na ahifadhi macho yake kutokamana na kukiangalia kilichokuwa haramu. والسمع من أن تسمع إلى حرام، عفوا، والسمع من أن يستمع إلى حرام. Kadhalika ahifadhi masikizi yake kutokamana na kusikiliza kile kilichokuwa haramu, kama nyimbo, kusikiliza watu wakisengenya na mengineyo.
Walisani min an yatakallama biharam, na achunga ulimi wake asije akatamka jambo ambalo ni la haramu. Walfarji min an yaghsha alharam, na ahifadhi tupu yake kutokamana na kuiparamia haramu. Hafidhan lijawarihi, kwa ahifadhi viungo vyake. Wa hifdhuhu lijawarihi qa'imun 'ala alkhawf min Allah, na kule kuhifadhi kwake viungo vyake kumesimamia, kumefanyika au amekufanya kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuraqabati lahu jalla fi ulah, na kadhalika na jambo la muraqaba. Muraqaba ni kule kuhisi kuwa Allah aniona katika kile ninachokifanya. Kwa hivyo amejengea kujihifadhi viungo vyake kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa muraqaba min an yartakiba bijawarihi shay'an yuskhituhu subhanahu wa ta'ala, kutokamana na kufanya chochote kwa viungo vyake kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام الآجري: إن مشى مشى بعلم، وإن قعد قعد بعلم، أي أنه في قيامه وإقدامه على الأمور يكون بعلم. Kwa katika kusimamia kwake na kulifuatilia jambo, kuyafuata mambo yake kielimu, si kiujinga ujinga. Wa qu'udihi wa ihjamihi 'anil umur yakunu bi'ilmi, na kule kukaa kwake na kurudi nyuma na kujizuia kutokana na mambo, ajizuia kwa ilmu. Fajami'u harakati inma tasduru bimujibi alilmi la bimujibi alhawa, kwa kila haraka yake, kila haraka ya kiwiliwili chake yatokamana na vile ilmu inavyomuelekeza, wala sio matamanio ya nafsi yake. وقد قال أبو الدرداء رضي الله عنه: من فقه الرجل، katika fiqhi na ilmu ya mtu, madkhaluhu wa mamshahu wa ilfuhu, ni mtu awe atachunga kule anakoingia, wale anaotembea nao, wale ambao ndio vipenzi vyake, anaowapenda, anaokuwa nao karibu. Ukimtizama mtu namna anavyochagua wale anaokaa na wao, wale anaotembea na wao, utamfahamu huyu mtu ajifahamu, ajielewa. Lakini yule asiyejielewa aketi na kila mtu, hachagui marafiki, wawe ni waovu, wawe vile atakavyokuwa, yeye marafiki bora marafiki. وقال ميمون بن مهران رحمه الله: لا يكون الرجل تقيا حتى يحاسب نفسه محاسبة شريكه. Hawezi kufikia mja daraja ya uchamungu mpaka ajihesabu nafsi yake kama vile mshirika anavyomwangalia mshirika mwenzake na kumhesabia. Hataki kumdhulumu, sio? Au hataki adhulumiwe pia. Kwa akiwa na mshirika katika biashara, kila kitu ahesabu kwa makini kabisa. Hivyo ndivyo wanavyotakikana ajihesabu nafsi yake ili apate daraja ya uchamungu. Wa hatta ya'lama min aina malbasuhu wa mashrabuhu wa mat'amuhu, na mpaka ajue kile anachokivaa, anachokunywa, anachokula chatokamana na wapi, amekichuma kwa njia gani, ni njia ya halali au ya haramu. Ikiwa ni ya halali akashikamana nayo, ikiwa ni ya haramu akajiepusha nayo. Huyu basi atakuwa mcha Mungu. Qala Sheikh, fahuwa yataharra alhalala fi ma'kalihi wa mashrabihi wa mamshahu, kwa ajibidisha sana iwe kile anachokula, anachokunywa, wale anaotembea na wao riziki yake ni ya halali, na wale anaotembea na wao ni watu wa kheri. Wa idha tabayyana anna fihi haraman au shubhatan tawaqqafa, na ikimbainikia kuwa kile kinywaji chake ama ile riziki anayotaka kuila ina shubha, pale pale iwakwama, hachukui riziki kama ile ambayo anashaka kuwa huenda ikawa ni ya haramu. Huyu basi amefikia daraja ya uchamungu. Leo tuishi katika wakati watu hawajali bwana, kile anachokula, kile anachokunywa, yeye hajali.
Bora tu kimeangukia katika mkono wake atakula tu, wala haoni matatizo yoyote. Siwaambieni awami nas, na waambieni mpaka tulab alilm na wale wanaojinasibisha na ilmu. Ukashangaa ukamkuta mtu kile anachokula, kile anachokunwa, hajali yeye kimetokamana njia gani, iwe ni haramu iwe ni halali, yeye bora tu apate. Kwa aweza kuuza dini yake, muhimu yeye apate kile atakachokipata, ale tu basi, hataki kujua. Sasa ikiwa jambo kama hili latokea kwa watu wanaonasibishwa na ilmu, yataka ufikirie na utafakari, wale watu wa kawaida watakuwa vipi? Illa man rahima Allah. Lakini leo imekuwa hali waweza kumwambia mtu jambo fulani ni haramu, kula wewe hiyo halalan tayyiba, sisi tutakula hii, yani kwa jeuri. Hajali bwana, kile anachotumia, kile anachofanya katika shughuli zake ikiwa ni za haramu, usimwambie kuwa ni haramu, hapo mtakosana. Na kuna wengine huona kuwa, kuna wengine na itikadi ya ajabu sana, afanya biashara ya haramu kisha yuenda umra, kisha mara yuenda haji, kisha akiambiwa hii biashara lakini ya haramu, kama ya haramu usingefika kule Maka. Nani anakuambia usingefika? Si Maka ni tikiti tu. Ukipanda ndege wafika Maka. Ama nani alikwambia kuwa ukiwa pesa zako za haramu ile ndege yapotea juu ya hewa? Lakini hizi fikra zimekuja kwa ukhurafi ukhurafi ule huko kwetu, fikra za kikhurafi khurafi hizi, kwa aona kuwa akienda Maka basi yeye amechaguliwa, the anointed, amechaguliwa, ni wali yeye. Huenda wachawi kule wakaweka sihiri kule Arafa wapi, na mtu amekwenda haji haswa, kumbe mchawi. Huenda mashia si waislamu kamwe, na ufika kule ana tikiti yake yeye, dhahiri yake aidhihirisha ni muislamu basi, lakini mshia akifika kule watukana masahaba na wakufurisha masahaba. Kwani wangapi wena? Sasa kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara za haramu, wakiambiwa husema lakini mimi naenda kule. Na kuna wengine wanayaajabu zaidi, ana nisba muayyana yuitolea sadaka, sema hiyo yasafisha mali yake, yani yeye biashara yake ni haramu, lakini alafu nitatoa 10%, alafu iliyobakia yote ya halali, automatically yageuka halali. Mwajua kama kuna watu na fikra hizo? Wallahi, ukiwa watangamana na watu hawa wafanyabiashara mara kwa mara, waweza kueleza mambo ya ajabu sana mpaka ukashangaa, si biashara haramu? Wao wajua ni haramu, si ati hajui kama ni haramu, lakini wasema, moja anambia hivi, ukitoa 10% basi ile 90 ya sanitized, yani ishakuwa ni halali sasa. Unaona, waisanitize vipi? Kwa kutoa sadaka, saidia maskini na 10%. Kwa wewe ukiiba 100%, ukitoa 10, ukitoa sadaka ile 90 ya halalan tayyiban. Hivyo ndivyo wanavyojidanganya, kumbe ajui hata ile sadaka yake pia ikukubaliwa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah bwana hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri bwana. Wacha kuwa ni njia ya haramu umechuma, inshallah iwe ni njia ya halali, kisha katika ile njia ya halali ukachagua kile kibovu ndio ukakitoa. Allah asema wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Allah hana haja na hicho unachokitoa wewe. Eti una mbuzi zako wafuga, kile kilichokuwa kigonjwa kimekonda ndio basi nitakutoa sadaka mimi. Basi huyo upe sadaka, watu washikwe na maradhi ya TB ya mbuzi, sijui kama vituko gani. Ndio wagawanyia wale kuwapa watu. Wewe wagawanye kile ambacho ni kibovu kwako ndio wapa watu. Lakini siku hauna mgonjwa pale, wakwambia bwana, nishatoa sadaka mimi. Sadaka wapa maskini kile ambacho wewe hutaki wala huwezi kutumia, ndio wasema sadaka bwana. Wachagulia watu kitu kibovu. Eti ana shamba la tamata, nyanya zile na vitunguu vile vilivyoharibika vile vitoa sadaka. Mchezea nani akhi?
Wewe wataka kutakhalas, yani usafishe ule uchafu pale, ndio wapa maskini. Ambapo wewe ukiambiwa sasa kile pale ulichokitupa pale, hebu kula kula wewe, hawezi kula. Allah subhanahu wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sasa ikiwa huyu ni halali akifanya hivi pia Allah subhanahu wa ta'ala amewalaumu wenye kufanya hivi. Kefi yule ambaye chumo lake ni la haramu, kisha eti katika kujisafisha ile haramu anayoichuma asema mimi nasaidia maskini, nikisaidia maskini basi ile iliyobakia itakuwa ni halali, wakati kile unachosaidia nacho maskini chenyewe hakikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna haramu. Qala yajtahidu liyaslama an-nasu min lisanihi wa yadihi, ay kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kikweli aliyekamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake, kwa haingilii ardhi za watu, akamtukana mtu, akamtukania mamake, tukania babake, mara mtukana, hana chochote ambacho ampelekea huko. Basi kuna watu wana tabia hizo, maisha yake yeye waishi watu waogopa ule ulimi wake. Afla yule atakwambia neno moja aweza kukuharibia siku yako nzima, afadhali ujiepushe naye, sio sawa. Kwa Muislamu wa kikweli ajaribu kwa kadri anavyoweza wasalimike watu kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Fahuwa fi ijtihadin daimin an la yaqa minhu ayu adhan li ahadin min almuslimin, ajitahidi sana isitokee kutoka kwake udhia wa aina yoyote kumuudhi ndugu yake Muislamu, la bilisanihi wala biyadihi, si kwa ulimi wake wala mkono wake. Hafidhan lisanahu an adhiyati al-akharin wa hafidhan yadahu min an tamtadda biidha'i al-akharin, kwa auhifadhi ulimi wake asije akawaudhi watu. Kwa achunga kile anachozungumza na ndugu zake, hawaambii maneno mabaya, hawatusi ndugu zake. Kadhalika ahifadhi mkono wake kutokamana na kuwaudhi ndugu zake. Kuna baadhi ya watu kitu kidogo tu arusha mkono, piga ngumi, fanya hivi. Jidhibiti nafsi yako. Qala la yajhalu fa in juhila alayhi halima, hafanyi ujinga, na akifanyiwa yeye kitendo cha ujinga basi huwa mpole, ufanye upole. Ay la yafalu fi'la aljuhala'i was-sufaha, hafanyi vitendo vya watu majahil na masafihi. Fala yuamilu an-nasa bimuamalati aljuhala'i was-sufaha li'annaha kama huwa ma'lumun taqumu ala su'i al-khuluqi. Kwa hivyo haamiliani na watu muamala wa watu wajinga na masafihi, kwa sababu ni jambo lajulikana kuwa hili jambo husimamia kwa ajili ya tabia mbaya anayokuwa nayo mtu. Mpaka kaamilia na watu kwa ujinga na usafihi ni kwa sababu ya tabia mbaya alizokuwa nazo, min safahin wa shatmin wa idha'in wa ghairi dhalika, kuwafanyia watu usafihi kwa kuwatukana, kuwaudhi na mengineo. Wa in qaddara an juhila alayhi fa innahu yuqabilu aljahla bilhilm, na ikitokea kuwa amefanyiwa yeye ujinga, usafihi, basi huukabili ule usafihi na ujinga kwa upole. Kama qala ta'ala fi sifati ibadi arrahman, kama alivyoeleza Allah katika sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ona watu wajinga wakiwazungumzia kwa maneno mabaya, maneno ya kisafihi, basi qalu salama. Na hii maana yake si uisome hii aya mtu anapokufanyia hilo jambo, wewe hujasema salama, wewe umemtukana. Kwa mfano ukamkuta mtu yuko mbele yako, wewe mjinga wewe, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hapo tayari ushamuita nani? Ushamuita mjinga. Wewe waona umesoma aya, kumbe ndio wamtukana. Hii aya haimaanishi hivyo.
Haimaanishi kuwa anapokutukana mtu mjinga umsomee hii aya, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ona, utakuwa tayari ushamdhihirishia kwa mimi nimekutia katika kundi la wajinga wewe. Kwa hiyo mimi nasema nini? Mimi nasema salama. Sio maana yake. Bila ya kumwambia kitu, bimaana waondoka kwa amani pale mahali, achana naye. Na wallahi utasalimika na mambo mengi. Wakati mwingine nafsi haitaki, waweza kujiona kijitu tu kidogo hivi kina maneno hicho, yani lau kama utakizaba kofi moja la kichwa hivi, waweza kukipiga na chini kikanyamaa kimya, akisema ah, achana naye bwana, acha nende zangu. Nini waniogopa? Wewe usimwambie kitu. Bwana, haya, usiwajijua nafsi yako mwenyewe. Lakini aweza kukuambia maneno akuchokora yeye. Lakini wewe toka na amani pale, fanya subra, jizuie, jizuie sana. Sababu lau kama utamfanyia kitu pale ona, alafu itakuwa na watu wa siku hizi hawachelewagi, simu ziko mkononi. Mara tu mwana ustazi ati ana ngumi avutwa na video pale, basi ustadhi ndo huyo. Kumbe anarusha ngumi huyo. Usimwone ustadhi hivi, ustadhi Bruce Lee yule. Wasikia hivyo. Umempiga mtama, mpiga na chini mpaka kwa hivyo hiyo ni onyo kwa wengine. Msijaribu kuwachezea maimamu imamu. Nini wawe ndio mfano? Ya nini? Ya nini yote? Kwa nini ujitie kwenye mambo kama hayo? Mwanzo jiepushe na mikao ya watu wajinga wajinga. Na yakikufuata basi wewe tafuta amani yako, kaa mbali na wao. Qalu salama. Qala وصح في الحديث أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم، bwana mmoja katika hadithi iliyosihi alimwambia Mtume صلى الله عليه وسلم, ya Rasulullah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni, mimi nina jamaa zangu, familia yangu, mimi nawaunganisha lakini wao wanikata. Waweza kwenda kwao, ukifika kwao, salamu alaikum, jamaa wa kuangalia hivi hivi, mbona unkuja time ya kula, mbona kule maskini, kumbe wewe ndio ule wakati umepata umeenda kuwasalimia. Bwana ukiwa waja sema, si waja waja tu. Kwa kuna maneno wapewa wakukata, wewe waunganisha, wao wakukata. Wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, na mimi nawafanyia wema lakini wao wanifanyia uovu, na jamaa zangu. Wa ahlumu anhum wayajhaluna alayya, na mimi ni mpole kwao lakini wao wanifanyia mimi ujinga na usafihi. Faqala la in kunta kama qulta, Mtume salama akamwambia, ikiwa uko hivyo na wao, muamala wako ni huo na wao, yani muamala huo mzuri pamoja na kuwa wao kufanyia ubaya, fakaannama tasiffuhumul mal, ni kama wawalisha majivu ya moto. Fakaannama tasiffuhumul mal, hivyo unavyofanya ni kana kwamba wawalisha majivu ya moto, sababu ni adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kiovu wanachokufanyia. Wala yazalu ma'aka min Allah dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika, na hutawacha kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yao maadamu utadumu katika jambo hilo. Hakumwambia basi na wewe bwana wakate, hakumwambia na wewe wakate kama unavyokata, la, endelea hivyo hivyo, usiwache, endelea hivyo hivyo, na wewe ndio utakuwa ni mshindi juu yao maadamu waamiliana na wao katika muamala mzuri kama huu. قال رحمه الله تعالى بعد endelea, wa amma idha qabala almuslimu jahla aljahili bijahlin mithlihi, ama muislamu akikabiliana na ujinga wa mjinga kwa ujinga kama ule ujinga anaofanywa yeye, faqad ishtaraka ma'ahu fi hadha aljahl, atakuwa ameshirikiana na yule mjinga katika ujinga wake. وقد يقع في الإثم والاعتداء أو الكلام السيء, na huenda akaangukia katika makosa, dhambi, ama akamfanyia akapita mipaka katika kule kumlipiza, akafanya i'tida, na huenda akatoa maneno machafu. Walakin in a'rada salima min aljahl, lakini akimgura yule atasalimika kutokamana na ujinga wake.
Wa amina min husuli al-ithmi, na atakuwa na amani kutokamana kuangukia madhambi. So mwache tu, bora uende zako. Mzee mmoja atukanwa na mlevi, atoka msikitini bwana. Mlevi amtukana kweli kweli, we mzee wewe mjinga kabisa, pumbavu wewe, we mzee kadha wa kadha. Yule mzee amtizama huku enda zake. Kijana mmoja amwambia, ah, mzee yule bwana akutukana. Anasema namuona. Ah, wasikia hiyo alisema nini? Anasema namuona na namsikia. Sasa mbona umwacha? Anasema nikijibizana yeye yule, watu watofautisha vipi baina ya mlevi na mzima? Si tutakuwa mimi naye sawa tu. Mtu mzima na hikma. Yule anayepita akiniona mimi natukana na yeye yule bwana, atatofautisha vipi baina ya yule ni mlevi na huyu ni mzima na akili zake? Kwa hiyo achana naye, mwache, namuona namsikia, achana naye. Wacha tu. Wako watu wako namna hiyo, wana ujinga. Na kuna wengine wapenda kuchokora watu, kwambia maneno ili we useme ndio aanze. Nilikuwa nakutafuta, wewe ushampata. Kuna khurafi mmoja tuliangukia kuwa katika khema moja Mina kule Haji. Sasa yule khurafi simtaji, alikuwa atakapewa nafasi azungumze. Alhamdulillah, bahati yake mbaya mimi niko hapo. Nikamwambia wewe huzungumzi hapa, uzungumzi hata kwa nini wewe khurafi hapa? Unajua uzungumze, mimi ndio nitasema hapa, na mimi ndio nitasema, nani atasema hapa? Na wale waoga, wajua, msione vile waoga. Basi bwana ikabidi akae pale kinyonge kinyonge. Sasa sisi twenda hivyo hivyo, twenda hivyo hivyo, yuko umomo pale pale kalima, sisi ndo tuzungumza. Kuna akhi mmoja pia salafi pale, basi nampa nafasi na wewe zungumza, na yule wewe uzungumzi, wewe usemi, na hatuzungumzi naye, yuko pale pale, hatuzungumzi naye. Akija watu na stori zao wageuka, wamwachilia mbali na ukhurafi wake. Siku moja mmoja katika ikhwa, tukiwa katika ibada za haji, akawa yuwasema sana yule khurafi, wajua yuudhi masikio mpaka masikio yasikie udhika. Sasa mimi nasikia naudhika, lakini nanyamaza, hata simshughulikii. Hawanyamazi hao jamaa, wakisema wanena tu wanena tu wanena. Ah, yule akha akashindwa kusubiri, akamwambia shekhe, wewe hunyamazi wewe? Wale wazee waliko pale, afadhali bwana umwambie da, sisi pia tuudhika bwana, sema tu, watu hawezi kulala, hawezi kupumzika, sema tu na sauti ya juu. Basi yule bwana akasema, ilikuwa na watafuta tu hapo, umeelewa? Majahili wako hivyo. Nilikuwa natafuta. Sasa yeye akaona anichanganye na mimi, na si mimi nilisema. Kona hii ndio fursa, sababu si mwenzangu, sahibi yangu, wacha anze nyinyi hivi nyinyi hivi. Na yule sahibi yangu alikuwa yojua kutupa ngumi vibaya sana, na mimi namjua, na yuko ubavuni mwangu. Kashika ngumi hivi ataka kumpiga, nikamshika mimi yule mkono, nikamwambia nishakuelewa, fanya subra, nyamaza, mwache sema. Wachemka, nikamwambia hebu tutoke. Tukatoka kwenye khema tukaenda zetu nje. Si bwana kaonekana mjinga na wale wazee pale waliko pale, tenti nzima, ah, mbona huyu jamaa hana adabu? Wale wenzake hawakumjibu kitu, wameondoka wakamwacha yeye, endelea kusema tu kelele tu, akabobokwa akabobokwa, hata habari hatuna. Huwa yawaumiza watu wajinga, ukiwanyamazia yawaumi kuliko kuwajibu. We hujui tu, lakini Allah ana hikma kubwa sana kutuelekeza sisi tutafute amani, wachana naye. Wakati mwingine kunyamaza kwako kwa muumiza mjinga kuliko kumjibu, sababu yeye atakaujibu ili aongeze, manake ni toni ile, kila ukijibu yuongeza, na we humshindi katika ujinga wake. Bas, na hii sura ikaonekana kwa kumbe huyu jamaa tabia zake si mzuri, hakufanywa kitu kibaya, ameambiwa tu na kelele, basi nyamaza.
Na kweli waliweza kusema kweli, lakini alikuwa na kelele. Basi kuambiwa hivyo bana, si uache kelele, manake hapa si pali pako tu, pali pa watu wengi wakaa hapa. Huwezi kwenda mahali pa public hivi kisha ukafanya unavyotaka wewe. Si kwako peke yako, na ndugu zako pale wako pamoja na wewe. Lazima uheshimu, na kila mtu mpe nafasi yake. Kwa hawa watu ni wakuu kunyamaziwa. Waweza kukutukania wewe, waweza kumwona mtu yuko tu pale, kumbe alikuwa yuko kutafutia wewe sababu. Sasa na wewe ukimpa sababu tu akazidi kukutusi, kukutupia maneno, haina haja, wewe ondoka tu pale mahali. Yaumiza, lakini ondoka tu. Na hasa ukiwa kwa mfano katika ibada kama ibada ya hija, nyamaza kimya, ondoka, chunga ibada yako. Hake pale wewe waweza kufyetuka ukapandwa na hasira ukafanya mambo ambayo si sawa, ukaingia katika mpaka kufanya i'tidaa, ikakufikishia katika kuharibu ibada yako. Haina haja. Wallahu almusta'an. Haya, turudi hapa. قال الشيخ حفظه الله: ويشرع للمسلم إذا خرج من بيته أن يهيئ نفسه أن لا يجهل على الناس وأن لا يظلمهم وأن لا يؤذيهم. Na katika mambo ambayo yapendekezwa kwa Muislamu ni pale anapotoka nyumbani kwake ajiandae nafsi yake asiwafanyie watu ujinga. Subhanallah. Na hii ni adabu ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asiwadhulumu watu wala kuwaudhi. Wa an yalja'a ila Allah ta'ala liyu'inahu ala dhalika, na akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie katika hilo. Walihadha صح عن النبي صلى الله عليه وسلم ولنا فيه قدوة وأسوة. Imesihi kutoka kwa Mtume sallam, na yeye Mtume sallam kwetu sisi ni mfano bora kuigwa. Annahu kana yaqulu kulla marratin ila idha kharaja min baytihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapotoka nyumbani kwake alikuwa akisema maneno haya: Allahumma a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhala au yujhal alayya. Akajilinda na Allah kutokana na mambo haya. Wadhālika lianna mulaqata an-nasi la budda an yahsula fiha ashya qad tuthiru al-juhala, kwa sababu katika kukutana watu lazima wakati mwingine kutatokea mambo ambayo yaweza kuamsha na kuwatia yani kama motisha kusema watu wajinga. Fayuhayyi nafsahu biqawli hadha ad-du'a, kwa hivyo ajiandaa nafsi yake kwa kuisema hii dua. Talib ilmi ya akhi, waweza kwenda msikitini ukatoa khutba ya Jumaa ukatahadharisha watu kuhusu bid'a mfano, kumbe pale kuna miji khurafi kadhaa imekaa pale, unaona wamekaa pale, ile khutba imewachoma sana, na hakuna kitu kinachowachoma maskini wa makhurafi kama wakisomewa ahadith na aya zinazokataza bid'a. Ni kama jini lile, ukilisomea zile aya za kumchoma upiga kelele nini, basi ndio jamaa zetu hao. Ukiwasomea aya katika Quran zinazokataza bid'a, ukiwasomea ahadithi za Mtume sallam zinazokataza bid'a, basi hapo ndipo unapomuudhi yeye, hata kama maneno ni ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hataki kuambiwa. Kwa usishangae baada ya wewe kushuka kwenye mimbar ukatukanwa, na wakati mwingine waweza kutukanwa pale pale ukiwa juu ya mimbar. Sababu sengine lile jini lashindwa kujizuia, lapanda tu. Unaona, ruqya ijaanza vizuri ashapanda, ajua hapa ataanza huyo, piga kelele. Sasa wako watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wewe na subra, na utatukanwa mbele za watu. Haya mambo yashatupata sana, tushaona mambo kama haya. Kuna siku nakumbuka vizuri, natoa khutba ya Jumaa na waeleza iwe ni mfano, usifikirie kuwa wewe ndio waanza sasa hivi ni talib ilm, kijana mdogo, ukaona kuwa barabara ya da'wa ni laini utapita tu hivi hivi. Lazima utasukwa sukwa, misukosuko utaipata. Pale Masjidi Ziwani pale Kumbuka natoa khutba kitambo, nikazungumzia kuhusu bid'a, wala sikutaja siku hiyo, sikutaja maulidi wala itima wala chochote. Nazungumzia kuhusu uovu wa bid'a na aqwali ulama kuhusu bid'a. Basi nikataja ule msemo wa Fudail ibn Iyad, idha raaitu rajulan min ahli al-ahwa fakaannani raaitu rajulan min almunafiqina fi ahdi rasulillah. Katika uovu wa bid'a mtu hufananishwa na mnafiki kama kina bin Salul wale. Shauri yako bwana, kama wewe ni mtu wa bid'a unchagua mwenyewe. Basi Fudail ibn Iyad asema nikimuona mubtadi' ni kana kwamba mmemuona munafiki katika wale wanafiki wakati wa Mtume sallam. Kama vile akimuona mtu wa sunna sema fakaannani ara rajulan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba namuona mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa. Mzee mmoja bwana akaona hapa sasa hii da tufananishwa hivi. Sasa maneno si yangu mimi nimesoma maneno wanaovioni. Jamani, nilipomaliza kuswali Juma na muona mzee mmoja aruka safu kwa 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 mpaka pale nilipokaa. Wewe tutukana? Mimi nakujuaje hata nikutukane? Nakutukana vipi bwana? Unatuita sisi wanafiki? Sasa mbona wewe huyu mzee maskini ajishuku sana? Wewe unkaa kwenye khutba ya Juma, imesomwa kauli ya Fudail ibn Iyad. Kwa nini uone ile kauli ya kupata wewe isipokuwa ni katika wao, na ukajiweka mwenyewe tu katika mimi ndo nilokusudiwa, si ndio? Basi mzee bwana mbele za watu bwana kaanza kunitukana. Mimi nimekaa pale kwenye mihrab, katukana, akamaliza, mimi nishakwenda zangu, nimemwacha atukana tu kule, atukana na msikiti mzima. Sasa wewe sasa khurafi wajia nini kwenye msikiti ya masalafi? Si wajua utachapwa tu. Fanya subra. Ukija msikiti wa masalafi kwenye khutba ya Jumaa, wewe fanya subra. Khutba fupi tu, lakini waweza kutandikwa wewe ikakutia kisunzi mwaka mzima. Kweli dakika 10 15 tu peke yake, lakini utasikia qala Allahu qala rasulu mpaka kila ukikaa, oh, ile qala Allahu qala rasulu ile ni kweli, lakini ni kweli eh. Bas Jumaa inayofuata sasa pia kaja, alikuwa amejiandaa. Sasa khatibu sikuamini. Sasa khatibu alikuwa Sheikh Al-Amin. Sheikh Al-Amin pale akasema, mimi sasa niachie ile khutba, sasa mimi nazungumzia maulidi tu. Jamaa alichafuliwa, ikawa yazungumzwa maulidi tu kwa dalili na maneno yao, na jamaa kahifadhi hifadhi yale mashairi yao bwana. Ile Ijumaa iliyopita sijui alafu ilikwendaje, sisi tulikuwa wasikilizaji tu, basi kuondoka tukwenda zetu. Lakini katika njia ya da'wa utakutana wajinga wengi sana, wallahi utakutana wajinga wengi. Lazima ujidhibiti na subra sana, kuwa na subra sana, la sivyo utagombana na watu wajinga kila siku, sababu ni wengi. Na ndio maana Luqman al-Hakim alayhi salam alimwambia mtoto wake, ya bunayya aqim as-salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Subiri kwa yale atakayokupata, mengi atakupata, lakini fanya subra. As-sabru 'ala al-adha fihi, kuwa na subra juu ya udhia unaoipata. Katika da'wa kuna udhia sana, mpaka wakati mwingine waweza kujiuliza fulani yule katika mimi nilikuwa nikijiuliza sana Sheikh Rabi' rahimahullah ana subra kiasi gani yule mzee. Ilikuwa kila wakati mpaka nikaona swali ameulizwa, Shekhe, waweza vipi wewe kusubiri ulimwengu mzima wa watu wa bid'a wa kuzungumza wewe? Wewe fikiria wewe, mtu huyu mmoja, kila mtu wa bid'a awe atakavyokuwa, ni mshia, ni khurafi, ni khariji, yule atakasururi, wote madkhali madkhali madkhali. Hajishughulisha sema mimi naendelea na da'wa yangu, shauri zao wao waendelee, wala haikumdhuru. Akaishi miaka aliyoishi, umira rahimahullah, kapita miaka 90, karibia miaka 100 ameishi na subra mpaka Allah alipokichukua kiumbe chake, sallallahu yaghfir lahu warhamhu. Watu wafanya subra.
Ukirudi kwa salaf, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, rudi tena kwa Imam Ahmad rahimahullah, Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kafungwa jela mpaka akafia jela, maiti yake yatolewa jela enda kuzikwa, lakini subra. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala amechapwa mijeledi bwana wakati wa dawla al-Abbasiyya kwa sababu ya fitna ya khalqul Quran, akachapwa, akafungwa, akachapwa, akafanya subra. Lakini tizama matunda ya ile subra aliyokuwa nayo leo, da'wa yao imefika wapi? Mimi nawauliza watu wa bid'a wa wapi? Wale waliokuwa wakati wa hawa maulama tunawataja wako wapi leo? Wako wapi? Hata majina yao wengine yanasahaulika, hawajulikani. Ahlus sunna watakufa waondoke duniani, lakini utaji wao utaendelea kubakia katika huu ulimwengu, kwa sababu wana nasibu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, warafa'na laka dhikrak. Wao waliishi wakihuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akahuisha majina yao baada ya wao kuondoka, sababu walitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul bid'ah waliipiga vita na kutaka kuifisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wakawa na nasibu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa utaji wao ndio utakaokatika. Watu wakumbuki bwana. Waangalia leo akizungumza Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah ta'ala, azungumzwa vipi? Na wale watu wa bid'a waliompinga wakati ule wako wapi? Si ni juzi tu, wako wapi? Hatuendi mbali. Na kila mahali angalia, kuna watu wadhania kwa yule bwana ankete akiwazungumza watu wa bid'a na nini. Na kwambieni katika tarehe, angalieni wale wanaovioni wakubwa wote wale walifanya kazi gani. Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala vitabu vyake vingi alivyoviandika ameandika nini? Ni rudud, kuwarudi watu wa bid'a. Kwa anayekwambia kuwa ukiwazungumza watu wa bid'a watu watakimbia wasikizi dawa, muongo huyo, muongo kabisa. Inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Shetani bana kupambia vipenzi vyake utaviona vina nguvu na hawana chochote ya akhi, wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia, qala fayuhayyu nafsahu biqawli hadha ad-du'a والعزم على ألا يجهل على الناس وأن يجانب ما يسبب جهلهم عليه. Kwa hiyo atie azma siwafanyie watu ujinga na ajiepushe kila sababu itakayoamsha ule ujinga wao dhidi yake. Wa in qaddara an juhila alayhi halima wa dafa'a billati hiya ahsan, na ikiwa imekadiriwa kuwa amefanyiwa ujinga basi afanye upole na lile baya alizuie kwa jema. Qala الشيخ يقول الإمام الآجري رحمه الله تعالى فإن بغي عليه صبر أو قبل ولا يظلم فإن ظلم عفا، أي لا يظلم أحدا وإن ظلمه أحد عفا عنه ابتغاء ثواب الله سبحانه وتعالى. Hadhulumu mtu na akidhulumiwa pia husamehe, akiwa atarajia yeye pia Allah amsamehe. Wala yabghi fa in bughi alayhi sabara, أي لا يحصل منه بغي على أحد بعدوان أو تعال أو تطاول أو غير ذلك. Haitokei kwake yeye baghi kwa kuwafanyia watu uadui, kuwafanyia watu kibri, akawafanyia tatawul kwa maneno na mengineo. Wa in bughi alayhi sabara ibtighaa thawabi Allah ta'ala, na akifanywa yeye dhulma na baghi basi usubiri kwa kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakdhimu ghaydahu liyurdi rabbahu wa yughidha aduwahu. Qala shaykh wa kadhmu alghaydh bi an la yudhhirahu bal yaktumuhu fi nafsihi wa yahbisuhu, ajizuia hasira yake, haidhihirishi ile hasira yake. Ameudhiwa lakini ajizuia, fanya subra. Wa a'la min kadhmi alghaidh al'afu, na juu zaidi, daraja ya juu zaidi kuliko hii ya kuzuia hasira ni mtu kusamehe, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wal kadhimina alghaidha Wal'afina 'anil nas, wajizuia hasira yake na asamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na watu hawa Allah yuwapenda ni wema. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala Ibn Taymiyyah: جماع الخلق الحسن مع الناس أن تصل من قطعك بالسلام والإكرام والدعاء له والاستغفار والثناء عليه والزيارة له. Kile kinachokusanya tabia njema pamoja na watu ni kuwaunganisha wale waliokukata katika jamaa zako na watu wako. Ikiwa wamekukata kwa ajili ya mambo ya kidunia, wewe waunganishe, wasalimie, uwakirimu, uwaombee dua, uombee istighfar, uwasifu, wataje kwa wema, wafanyie ziara. Watu'ti man haramaka min at-ta'limi wal manfa'ati wal mal, na umpe yule aliyekukataza khairi yake kwa kumfunza ilmu na kumnufaisha kwa mali. Na haswa watu wa siku hizi ukimpa senti basi mambo yabadilika. Watu walikuwa wasema wewe uko vizuri kabisa, uko sawa kabisa. Jana alikuwa kusema, fahamu, mimi sijaona watu wa huku, watu kwetu wana taabu sana. Aweza kuwa khurafi lakini akakutetea. Sisi jamaa yako. Ambia njoo bwana, kunani tena? Basi ikigunia alikuwa uwekiwa wewe, tumpe Ramadhani kigunia chako. Sasa kule bwana, mambo tofauti tofauti zetu bwana usizilete, kumbe jamaa. Sasa ufanye hivyo. Wakati mwingine inabidi ufanye hivyo, usalime, haswa akiwa ni mtu wako wa nyumbani, familia yako, saidie. Mara ghafla mkuta mbadilika, hata mimi pia nswalafi, hata ajui hivyo. Kuna mmoja sema hivyo, hata mimi pia nswalafi. Allah musta'an. Kweli المال هذا يغير الناس. قال وتعفو عمن ظلمك في دم أو مال أو عرض، نكم سمي yule aliyekudhulumu katika damu au mali au heshima. قال وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. Baadhi yake haya aliyotaja Sheikh al-Islam ni wajib na baadhi yake yapendekezwa. فجماع الخلق الحسن هو أن يرتقي المسلم بخلقه هذا المرتقى العظيم. Kwa kweli jamani, yatakana tujiangalie akhlaq zetu. Mtu atakana alenge juu kabisa katika tabia zake, awe na tabia bora kabisa, awe katika familia yake salafi ndio anaangaliwa kuwa ni mfano bora katika tabia. Isiwe hali yako kabla ya kuufahamu usalafi ni bora kuliko baada ya wewe kuwa salafi. La, baadhi ya ikhwa wakosea hapo. Kama akiwa salafi basi amekuwa mkali, haijamaanisha kuwa salafi basi uwe mkali kwa wazazi wako, kwa ndugu zako. Haimaanishi hivyo. Bali ujipambe na tabia njema, uwe ni sababu ya wewe kuwavutia watu katika sunna, sababu wengi katika watu hawaelewi. Kwa hivyo afanye bidii Muislamu katika kupanda kwenye ngazi hizi za juu za akhlaq. Wa hadhihi almanzilata alaliya, apande kicheo kikubwa cha juu kabisa. Wa amma muamalatu an-nas bilmithli fa amruha mutayassirun likathirin min an-nas. Ama ikiwa ni kuwalipiza watu, akikufanyia kitu amlipiza, kila mtu yuweze hili jambo hili, watu waliwashindi. Walakin sha'n fima fawqa dhalika min kadhmi al-ghayz wal-'afw wa ghairi dhalika mimma dhakarahu Sheikh al-Islam. Lakini shani yote iko wewe kufikia daraja ya juu zaidi. Ni kweli wajazau sayi'atin sayi'atun mithluha, mtu akufanyia uovu ukamlipa kwa uovu kama ule, basi ulaumii wewe. Lakini Allah asema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, lakini ukisamehe ajiri yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubwa mno. Kwa hiyo wewe pigania kile cha juu zaidi. Kuna baadhi ya watu lazima nilipize hii, lazima. Kwa mfano kufanya jambo fulani, wewe waweza kulilipiza vile vile, ujue ukiongeza kidogo wapata dhambi, ni ima iwe chini yake ama vile vile, na hii ni ngumu sana. Kwa kusalimika ni ufanye nini? Basi yashaisha, shasamehe, basi yaishe. Na kuna wengine usingizia ukoo, unajua ukoo wetu ukifanya hivyo ukubali mpaka nilipize mimi. Hakuna ukoo huo. Hii ni dini bwana, hii ni dini ya Uislamu. Kwa usiseme mambo ukoo, usisingizie ukoo wala babu. Wewe jipambe na tabia hizi ulizofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Qala wala yatahaqqaqu hadha almaana illa liman akramahu Allah azza wa jalla binafsin iliyatin wa khuluqin adhim. Na hawezi mtu kuhakiki haya maana tuliyotaja hapa isipokuwa yule ambaye Allah amemkirimu kwa nafsi tukufu na tabia bora kabisa adhimu. Fa innahu yastati'u an yasila ila hadha almawsil, huyu ndiye anaweza kufika katika daraja hii, katika sehemu hiyo. Kwa kila mmoja wetu ajaribu kupigana sana na nafsi yake ili aweze kufika katika daraja kama hii. Namalizia tena hizi, naona sehemu ndogo hii. Qala rahimahullah ta'ala, mutawadhi'un fi nafsi, ay la taziduhu abwabul khairi min ilmin au malin au ghairi dhalik illa tawadhu'an. Hii milango ya khairi ya ilmu ya mali, kila akiongezekewa na ilmu yake azidi kuwa mnyenyekevu, kila mali yake ikizidi azidi kuwa mnyenyekevu. Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, wallahi tawadhu waliokuwa nao ya ajabu, mpaka waweza kufikiria yule mfanyikazi wake ndiyo bosi, lakini kumbe bosi mwenyewe kakaa pale akutizama tu. Kama yule mfanyikazi kapiga suti na nini na tai, akizungumza zungumza sijui vipi, kumbe bosi mwenyewe kakaa na kanzu yake pale, angalia tu. Ukishamaliza uliza bosi hapo, bosi yule pale. Sasa wewe chukulia mfano wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alipokuja Rasulu Kisra, auliza Umar yuwapi? Alikuwa hapa, hebu tizama tizama. Yeye katika akili yake wafikiria Kisra, akitajua Umar watetemeka, yuko juu ya arshi yake. Huyo Umar atakuwa vipi? Mara yuko hivi, mara mbona ndio namuona bwana kalala pale chini ya mti. Akiangalia hivi amkuta jamaa ameweka viatu vyake kama ndiyo mto, amelala. Habari hana, hana bodyguard, hana chochote, nguo yake na viraka. Huyu ndio Umar, ambao huyu ndio Umar. Ndio yale maneno mashuhuri akasema, hakamta faadalta faaminta fanimta qarira alain. Wewe umehukumu ukawa mwadilifu, ndio maana ukapata amani, ukaweza kulala hata habari una. Sasa kwani sijamdhulumu mtu mimi, na vita na nani? Sijamdhulumu mtu yote. Kalala pale vizuri kabisa. Sasa cheo chake kilikuwa ni kikubwa, Amirul Mu'minin, lakini mutawadhi jiddan, mutawadhi. Na wewe nenda kasome tarajum za masahaba waliopewa imara na namna walivyokuwa wakiamilia na raia wao, tawadhu ya hali ya juu. Na leo pia hilo utaliona, kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, lakini ukiwaona bwana avaa nguo simple tu, hana maneno, ni mtu wa kawaida kawaida tu. Kila Allah anapomfungulia azidi kwa mnyenyekevu. Na ukamuona mwingine ndio yuanza, basi ndio tuanza, bismillah jamaa, kanunua gari, tena hiyo gari yenyewe kanunua kwa loni ya riba. Basi mtaani pale pepe pepe, masa biki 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 nini, kawasha mziki nini, fujo mtaani, anaingia bwana, ataka watu wote wajue, kumbe kachukua loni, fujo ndani ya mitaa. Na ukamwona mtu Allah amemfungulia, ana uwezo mkubwa sana, lakini ukamwona mutawadhi, mtu wa kawaida tu, alhamdulillah. Na katika ilmu kadhalika, ukamwona kijana ndio yuanza kutafuta ilmu, basi akifika kwao kule, pengine katoka kusoma nchi ya nje, anatoka Madina, toka Yaman, akifika ataka abebewe koti, abebewe vitabu, na yeye akitembea tembea kama tausi, kunani? Yani wajiweka kama kuna kama yeye atakapandishwe gari, afunguliwe mlango, aingia Shekhe Kuba, haya ifungwe, akifunguliwa afunguliwe mlango, ashuke, ajiona kweli kweli. Amsikae kama hii miji khurafi bwana. Kimuona kavaa kilemba kwenye kichwa kikubwa, na ujinga wake mfano na kile kilemba, yani kikubwa na ujinga mkubwa, kavaa kizibao kile akitembea nini hii baadaye, mpaka wameweka kwenye khutba ya Juma, akiingia afuatwa na watu nyuma na watu mbele na nini, yani scenario tu zatengezwa. Na akiketi mbele za watu ajiweka, utafikiri yani mkweli, yani ana elimu, kumbe jahili jikubwa liko pale, jahili kabisa. Lakini anavyojiweka hakuna kama yeye.
Na vile watu wanavyomwamini yeye ambapo hayuko hivyo, yeye atakawaamini hivyo hivyo. Aweza kuweka mkono wake pale kukafungua safu ya mbusu mkono tu, na yeye amekaa, aona raha kweli, aona rohoni, asema oh, wajinga, mngelikuwa mwajua mimi kama nyinyi mjinga msingefanya hivyo. Ajijua nafsi yake kama yeye si cheo chake. Sasa tusiwe kama wale yikhurafi, tabia hii mbaya ya kupenda ukubwa na kuwadharau watu na kufanya kibri. Kuna yule mmoja Usama al-Azhari, yule mutkibir, kijana mdogo lakini ana kibri kweli kweli, Misri yule, katika Wizara al-Awqaf kule. Yule amekwenda Indonesia sijui wapi, amewekewa kiti, abebwa juu ya mabega, basi ankai aona raha, abebwa juu yani kwenye kiti, aona raha yankaa. Wewe fikiria, mwanachuoni wa sunna anaweza kukubali kitu kama hicho? Hawezi kubali. Nini mwanibebea nini? Hebu niache hivi. Lakini ndio ilivyo. Wallahu almusta'an. Qala ash-shaykh ay la taziduhu abwabu al-khairi min ilmin aw malin aw ghayr dhalika illa tawadu'an. قال رحمه الله تعالى وإذا قيل له الحق قبله من صغير أو كبير. Wacha kuanzia hapo tutaendelea insha Allah. Naogopa naona hatueshi, tusema tumalizia na bado na haya yahitaji maelezo, kwa hivyo tusimamia hapo insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Barakallahu fik.